Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Habari za asubuhi, habari za asubuhi wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi kingine cha michezo ambayo tunaangalia yale yaliyotokea katika usajili wa dirisha dogo hapa, tukiwa katika upande wa Yanga Sport Club katika watani hao watakaokutana tarehe 4 mwezi wa kwanza 2020. Miaka inasogea, miaka inasonga, watu wanataka kujua yupi bora kati ya Yanga na Simba Sport Club. Katika yote kwa yote, usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti habari hizi endapo utazipata hizi habari. Mimi naitwa FABIDIGO wa Vumbua TV. Habari hii imekuwa ni nzuri sana baada ya kuonekana kwamba usajili wa dirisha dogo Yanga walikaa makini kwa ajili ya kuongeza wachezaji ambao wanawataka ili waweze kuwasaidia katika mambo ya kucheza mpira, yani ya kufanya Yanga ifike sehemu fulani. Habari imekuwa ni nzuri sana kwa wana Yanga na mashabiki wa Yanga, huku wakishangilia kidedea kwa ajili ya wachezaji waliosainishwa akiwepo Nchimbi pamoja na huyu mchezaji anayejiita Haruna Niyonzima ambao tayari shasainishwa na kutangazwa kwamba endapo wako vizuri hata tarehe 4 kuweza kucheza. Huo mpira ni noma na mpira unafurahisha. Katika habari hizi tunazo kwamba Nchimbi atakusaidiana na mchezaji anayejiita huyu mchezaji wa kutoka Kongo, huyu mzito mzito huyu anayejiita David Molinga akiwa pamoja na Nchimbi, lakini kiungo Mulu akiwepo pale ambaye anajiita Haruna Niyonzima pamoja na Tichishimbi anayetoka Kongo naye. Katika habari hizi hapa zinafurahisha sana kwamba Haruna Niyonzima ameanza kuonekana kwenye mazoezi ya Yanga kama unavyoona hapo. Tumeanza na mazoezi hayo jinsi wanavyochukua mazoezi, lakini Haruna Niyonzima alikuwa sehemu fulani akipewa mazoezi ya binafsi, ambako sasa hapo alikuwa hajaonekana zaidi kwenye hiyo clip ambayo nimeiweka hapo. Lengo tulishindwa kumchukua sana sababu alikuwa tofauti na wenzie, maana yeye ni mgeni kwa Yanga ya sasa hivi. Haruna Niyonzima ameanza kuonekana kwenye mazoezi, wana Yanga na mashabiki wa Yanga wakianza kushangilia kwa kidedea na walivyompokea Haruna Niyonzima. Kama unavyojua Haruna Niyonzima sio mgeni Yanga na sio mgeni Tanzania. Haruna Niyonzima ni kipenzi cha wana Yanga Jangwani Sport Club. Kwa habari hii imekuwa ni habari nzito na kunona na habari iliyofurahisha katika jamii na ya wana Yanga, ambako sasa wanajivuna na kujidai kwamba wenyewe ndio watakuwa wa kwanza kufunga goli siku hiyo tarehe 4. Wanasema ufundi, wanasema wana mafundi wa kina Chama, wana mafundi wa kina Ajibu, wana mafundi wa kina nani ya kina Kanda, lakini wenyewe wanasema wanaye fundi wa kuhakikisha kwamba mpira unapigwa, anapigwa mtu chenga moja afu watu wanne, yani chenga moja inapiga watu wanne. Chenga hiyo inaitwa chenga ya Haruna Niyonzima fundi Fabregas, ambaye huyo Haruna Niyonzima alisifiwa sana na Masau Bwire wakati yupo Simba. Kipindi kile Simba wanacheza klabu bingwa na AS Vita, mechi ya mwisho kabisa. Haruna Niyonzima aliingia kipindi cha pili, lakini akapiga chenga moja, akapiga watu wanne chenga na kumpasia jamaa anayejiita Chama kafunga goli la ushindi ambako walishangilia kidedea Simba Sport Club. Kwa huyo mbaya wa AS Vita ndo amekuja Simba na atakuwa mbaya kwa Simba, na anaitwa Haruna Niyonzima fundi Fabregas. Kwa wanavumbua TV kama sisi tunawaletea habari hizi na imekolea, sababu kukolea kwake ndo kama hivyo imewashwa kabisa. Yani kwamba Haruna Niyonzima anataka aonyeshe kwamba Simba walimwacha kwa makosa, ila anataka azihirishe kwamba Haruna Niyonzima ni kama Mtanzania ambaye amekulia Tanzania kisoka. Lengo lake ni kutaka kuwadhihirisha kwamba anajua mpira kuliko jinsi wanavyofikiria. Sina mengi zaidi ya kusema. Tarehe 4 mwezi wa kwanza, karibuni sana katika uwanja wa Taifa na Vumbua TV muweze kufuatilia nasi, tutakuwa live. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo FABIDIGO wa Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.